Halo, naitwa Ngaiza hapa. Karibu katika somo letu la kwanza kabisa katika kozi yetu ya rigging tokea Tanzania CGI Artist. Kwa hiyo somo letu la kwanza linahusu Graphical User Interface ndani ya Autodesk Maya. Ndani ya Autodesk Maya kuna interface ambayo inajifanana na ni ya kipekee. Kwa hiyo software yoyote unapoenda kuitumia ni lazima utajua interface. Kwa hiyo katika somo hili tutazungumzia vitu kama vile menu ya Maya inakuwaje, nini maana ya menu set na ni kwa nini menu set. Tutazungumzia shelf, tutazungumzia status line, kwa nini status line. Tutaangalia 3D window ambao ndo dunia ya 3D ndani ya Autodesk Maya, na pia tutazungumzia ndani ya 3D window tutafanyaje kufanya tumbling, tracking, dooring na zooming. Baada ya hilo hapo tutagusia attribute editor, tofauti yake baina ya channel box ama layer editor. Kwa hiyo tutazungumzia vitu kama hivyo, vitu kama timeline, range slider, toolbox, na kukaribisha tuungane katika somo hili. Karibu. Kwa hiyo hapa ni kwamba ninayo Autodesk Maya 2017 ambayo ndo latest version kabisa. Kwa hiyo nitakapoifungua Maya ama utakapoifungua kwa mara ya kwanza Autodesk Maya 2017 ni kwamba itakuja na hii screen ambayo inaonyesha kwamba what's new highlight setting. Kwa hiyo hapa ni kwamba highlight what's new. Kama nikiondoa tiki hapa ni kwamba utaona kwamba rangi ya green ni kwamba inapotea, kwa maana hautoweza kuona new features zikiwa highlighted ambazo ndo unaziona zina maboksi. Unaweza pia baadaye ukabadilisha rangi kwamba highlighted ziwe na rangi nyingine tofauti na ya green, kama una hate green kwa sababu zako. Kwa hiyo hapa pia utaona kwamba kuna show this at startup. Basi hapa sio kwamba napata tutorial, sio kwamba napata help yoyote. Kwa hiyo hii naweza nikaondoa tiki, ila show highlight what's new nikaiacha on, japokuwa kama si mtumiaji wa Maya ulianza zamani kwamba Maya umekutana nayo mara ya kwanza ni 2017, highlight what's new haitasaidia sana kwa sababu hutojua ni kitu gani kipya, ni kitu gani cha zamani. Kwa hiyo kwa kozi yetu hii ni kwamba tunaenda kuianza, tutaacha ikiwa na new features ikiwa highlighted. Kwa hiyo nitabonyeza OK na nitaondoa show this at startup ili kila pale ninapofungua Maya iweze kuwa inakuja moja kwa moja bila kuleta hii menu. Kwa hiyo nikiwa ndani ya Autodesk Maya, hii ndo top menu ambayo menu inapatikana kwa kila application utakayokuwa nayo, iwe ya 3D isiwe ya 3D, ni kwamba ni lazima itakuwa na menu. Hii top menu kabisa. Naona kwamba tukianzia upande wa kulia kuna neno file, tunakuja edit, create 3D window mpaka huku mwisho kwenye help. Kwa hiyo hizi menu kuanzia kwenye file mpaka kwenye Windows ni kwamba hii menu haibadiliki, muda wote itakuwepo. Kwa hiyo menu hii hapa kuanzia kwenye mesh mpaka kwenye generate ndo zitakazobadilika kulingana na menu set. Tutahitaji kujua nini ya maana ya menu set. Pia hapa kwenye cache mpaka kwenye help pia menu hiyo haitobadilika. Kwa hiyo menu hizi tumesema kuanzia kwenye mesh mpaka generate zinabadilika kulingana na menu set. Kwa hiyo ukiangalia hapa kuanzia kwenye mesh mpaka generate ni kwamba inatokana kwamba ndani ya hii Autodesk Maya tuna status line. Kwa hiyo status line yangu inaonyesha kwamba nipo katika modeling menu set. Unaona hapa kwamba hii ni menu set. Kwa hiyo menu set ni kwamba inatusaidia katika 3D, ni kwamba mara nyingi tutaanza na modeling. Ukimaliza modeling unakuja kwenye UV mapping.
Kimaliza, nimemaliza UV mapping, texturing, shading, labda nitafuata rigging. Kwa hiyo nikimaliza rigging ndo nitafikiria kwamba naenda kufanya animation. Kama nikimaliza labda naenda kufanya FX, mambo ya effects, labda nataka kusimulate maji, moshi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kwamba menu set hiyo inatusaidia kwamba ninapohitaji kufanya modeling na kuja katika hii drop down list ya status line. Hii ndo menu yetu ya juu inaitwa status line. Status line ambayo ina kazi yake kubwa ni kutuonesha tunafanya shughuli gani ama icon ambazo tunaweza tukazitumia muda tunafanya shughuli zetu ndani ya dunia ya Maya. Kwa hiyo hapa ndo status line. Hii hapa ni shelf ambayo tutaizungumzia kwa mapana. Kwa hiyo hizi menu tumesema kwamba zinabadilika kutokana na menu set. Kwa hiyo menu set naweza nikabonyeza hapa kwenye drop down list nikaja kwenye rigging. Nikija kwenye rigging utaona kwamba menu yetu ya juu hii hapa kama tulivyosema kuanzia kwenye file hadi kwenye Windows haitobadilika. Na sasa zile menu zetu tulizokuwa nazo zilizokuwa zinaanzia kwenye mesh mpaka kwenye generate sasa zimepotea. Kwa hiyo ni kwamba katika rigging utaona kwamba tunazo menu set kuanzia kwenye skeleton hadi kwenye control, ila cache mpaka kwenye help bado zipo. Kwa hiyo hizi hapa hazihusiani na menu set. Kwa hiyo kama nikija kwenye animation pia utaona kwamba tuna key mpaka mash. Kwa hiyo kama kuna feature labda tutakuwa tunaizungumzia, tutaweza kuangalia kwamba hiki kitu kinapatikana katika menu set wapi. Utapata amani kabisa ndani ya Autodesk Maya, utaweza kujua kwa nini menu set na nitazitumiaje. Kwa hiyo kuna shortcut zake pia, kama nahitaji kwenda haraka haraka, si lazima uzikariri sasa hivi, lakini mara nyingi unapokuwa katika 3D utajikuta kwamba unahitaji kutumia shortcut badala ya kwenda click kila sehemu. Kwa hiyo shortcut ya kwenda katika modeling menu set ni kubonyeza F2, kwamba nikibonyeza F2 function 2 nakuwa katika modeling menu set. Nikienda katika function 3 nitaenda kwenye rigging, hapo na click hizo shortcut. Nikibonyeza function 4 nitaenda katika animation. Function 5 itanipeleka kwenye effects, function 6 itanipeleka katika rigging, function 7 itanipeleka katika rendering. Kwa hiyo utaona kwamba nina shortcut ambazo ninaweza nikatambo ndani ya menu set hizo ili niweze kuzipata. Kwa hiyo ni kwamba menu set hizo utaweza kuzielewa kwa nini hii, kwa nini hii. Kwa hiyo tutakuwa katika default yetu ambayo ni modeling. Kwa hiyo tumeweza kuangalia hiyo ndo menu yetu kabisa ya juu tukisaidiwa na status line. Kwa status line ni kitu ambacho hakitokwepeka katika maisha yako ya kutumia Maya. Kwa hiyo hapa kabisa kwenye top menu pia utaona kwamba tuna workspace kabisa ambao ni feature mpya ndani ya Autodesk Maya, kwamba hapo zamani hatukuwa na workspace. Kwa hiyo kwa sasa utaona nipo ndani ya Maya Classic, naweza nikabadilisha menu nikaja kwenye modeling standard. Utaona kabisa nina tools zangu ambazo nitahitaji kwa ajili ya modeling. Kwa hiyo hapa ni kwamba hii ndo menu ya juu kabisa. Kwa hiyo hapa tuna inayofuata ni kwamba tuna status line. Status line ni kwamba inachotusaidia ndani ya Maya ni kupata icons na shortcut ambazo tunaweza tukazitumia wakati tunafanya shughuli zetu ndani ya Autodesk Maya. Kwa hiyo hapa utaona kwamba ya kwanza kabisa ninayo menu set yangu ikiwa highlighted. Pia utaona hizi icon hizi hapa, hizi alama ambazo unaziona nagusa hapa, ni kwamba nikibonyeza utaona kwamba inakuja na kitu kama triangle na mstari. Kwa hiyo nikigusa Ikiwa namna hii ni kwamba kuna icon ambazo nimezificha. Kwa hiyo kama nikigusa hii utaona kwamba menu zetu zinakuja. Ngoja tuziturn on zote, kila zenye pembe tatu tuweze kuzungumzia kila menu ni ya nini, na baadaye tutaweza kuziturn off. Kwa hiyo hapa ni icon ambazo zinahusiana na scene ama file. Kwa hiyo hapo utaona kwamba kuna new scene ambao ningeweza kuja hapa nikabonyeza new scene. Hapa kuna neno, kuna icon ya open. Kwa hiyo ni sawa na menu ambao ningekuja hapa nikabonyeza neno open. Kwa hiyo hapa kuna menu ya save. Save ambao ingekuja hapa nikaja katika save scene. Kwa hiyo pia hapa kuna menu ya undo pamoja na redo ambazo ningekuja hapa nikapata katika hii menu ya edit. Kwa hiyo hizi ni menu ambazo zinahusiana na file ama scene. Pia hapa kuna menu, kuna icons ambazo zinahusiana na masking. Kwa hiyo masking ni kwamba masking ndani ya Autodesk Maya ni kwamba naweza nikawa na object za aina tofauti, nina joints, nina NURBS, nina curves, nina effect. Kwa hiyo ni kwamba naweza nikaja hapa nikatago katika selection menu kwamba nahitaji kuselect polygon 2 peke yake. Kwa hiyo sitoweza kuselect joint. Tunaona hapo kwamba kuna all object, kuna animations, kuna polygon, kuna NURBS. Kwa hiyo mara nyingi utajikuta kwamba hii menu inakuwa ya msaada zaidi. Kwa hiyo unaweza ukatumia hii menu ama ukaja katika menu hii hapa ambayo tunaenda kuizungumzia. Hapa hii menu yetu ni kwamba selection mode icons. Kwa hiyo hapa kama ukiangalia hapa ni kwamba kama nitakuwa na scene zangu na scene yangu ambayo ina object kadhaa ambazo zinakuwa parented ama grouped, samahani kama neno parenting na grouping litakuwa geni kwako, ni kwamba kadri tunavyosonga tutaweza kuona. Kwa hiyo hapa ni kwamba nitaweza kuselect top node kama ni parent na child. Kwa hiyo nikiselect child ni kwamba moja kwa moja itaselect parent ama group, kama parent huyo pia atakuwa ndani ya group, ni kwamba nitaselect group. Kwa hiyo hii hapa tunayo icon yetu ni kwamba tunaweza tukaselect by object type. Kwa hiyo kama nitakuwa na mesh, kama nitakuwa na joint, nitaiselect kama ilivyo. Kwa hiyo mesh zetu, NURBS, curves, joint mara nyingi huwa tunazimodify tukiwa katika component edit, component mode. Kwa hiyo component mode ni kwamba nitakapokuwa na mesh yangu naweza nikaja hapa katika hii icon na kuchagua kwamba ni nahitaji kuselect by component type. Icon yetu inayofuata hii hapa alama ni kwamba ina masking menu, kwamba select by type ambao tumeiona kama hapa ni kwamba hapa tuta turn on ama tuta turn off polygons, kwamba sitohitaji kuselect ama nitahitaji kuselect polygons peke yake. Lakini hapa inatupa view ambayo ni nzuri sana kwamba ukigusa icon moja kama hapo utaona kwamba kuna selection handle, selection handle tutajua ni nini kadiri tunavyosonga mbele ya safari. Kama huijui ni kwamba kuna hii selection handle naweza nikaiturn off, nikigusa kuna inakuwa turned off. Niki right click ni kwamba itanipa menu zote kwamba naweza nika turn off selection handle ama IK handle. Nikija kwenye joint ni kwamba na turn off joint. Kwa hiyo nikiwa na joint ndani ya scene yangu sitoweza kuselect hivyo hivyo mpaka huko mwisho. Kwa hiyo hizi hapa pia ni hizo naweza nika highlight selection mode. Tukija kwenye hii hapa tunakuja kwenye snap icons, snap icons ambazo tutakuwa tukizitumia sana katika modeling ama katika kuplace vitu vyetu, kwamba naweza nika snap object yangu katika grid.
katika curve, katika point, basi namna hiyo katika live surface. Hapa nitakuwa na icons za history. Kwa hiyo history utaweza kuona hapa nina icon yangu ya input connections katika mesh yangu, katika joint, kitu chochote kikiwa na connection ni kwamba kitakuwa na input na output. Kwa hapo utaona kwamba nina input to the selected object, hapa nina output. Hapa pia nina history, construction history. Kwa hiyo kama unahitaji kutumia Maya, utahitaji kufaidi faida ya Maya kwamba tuna undo na redo, ni lazima uwe na construction history ili uweze kuwa unabonyeza hizi icon ama hapa ama kutumia shortcut za Control Z na Control Y. Kwa hiyo hapa ni kwamba tuna rendering icons. Rendering icons ni kwamba unaona hapo tunazo render view, rendering, interactive, real time rendering, render setting, hapa shade, render setup, write editor, pause scene. Kwa hiyo ni menu ambazo utazitumia sana pale unapokuwa katika writing na rendering. Kwa hiyo hizo ni menu za rendering. Kwa hiyo hapa tunao menu nyingine ambayo sijaifungua kumradhi, ambayo ina mambo ya select field. Select field pia utaona kwamba ina menu list. Kama nikibonyeza kwenye hii icon ni kwamba nitapata menu. Hapa nipo katika menu ya transform, kwamba nikiwa na object yangu naweza nikaandika hapa moja kwa moja kwamba nahitaji ku transform. Kwa hiyo tutakuja kuelezea kidogo kwa muda huu kwamba tutaweza kutumiaje hizi menu baadhi ambazo ninazo na ni kwa nini. Kwa hiyo menu inayofuata ni kwamba ya icons ni kwamba inahusiana na account yako ya Autodesk. Ya Autodesk yako unaweza ukasign in hapa ukiwa unatumia Autodesk huku unatumia account yako ya Autodesk forum ama Autodesk community ama area, basi utaweza kusign in kama hivyo. Kwa hiyo hapa ni kwamba tunazo icon zetu ambazo zina tago katika modeling toolkit, human IK, attribute editor, tool setting pamoja na channel box. Kwa hiyo channel box ama area editor ama attribute editor itakuwa highlighted kulingana na hii icon ambayo unaona ina rangi ya blue. Kwa hiyo kama nikiwa kwenye modeling menu set na I mean nikiwa katika modeling toolkit utaona kwamba blue imehama kutoka hapa imekuja katika modeling toolkit. Kwa hiyo hiyo ndo menu ama icons zinazopatikana katika status line. Matumizi yake tutakuja kuyaona kadiri tunavyosonga. Kwa hiyo inayofuata ni kwamba tunayo shelf ambayo ina menu na shelf zetu ni hizi hapa, kwamba shelf zinatusaidia kuwa na shortcut ya menu ama icons zinazopatikana katika menu ya programu yetu ya Autodesk Maya ambayo tunaweza tukaidrop katika shelf. Tutaweza kuzidrop tutakapofikia katika kipengele cha customizing. Kwa hiyo nikiwa nagusa katika menu zetu hizi ni kwamba utaona kwamba naweza nikabadilisha nikaja katika curves, nikaja katika polygon, nikaja katika sculpting, nikaja katika rigging, hivyo hivyo mpaka kwenye oxygen. Kwa hiyo utakapoifungua Maya ni kwamba itakuleta katika polygons. Kwa hiyo kwa upande huu ni kwamba hapa tutakuwa na shelf zetu zote hizi ambazo zipo katika menu hii hapa. Ni kwamba shelf hizi kadiri unavyosonga una enable plugin, kuna plugin zita install shelf zake hapa. Pia na wewe utakuwa na shelf zako kwa ajili ya matumizi mbalimbali ambazo utaanza kutengeneza katika utumiaji wako wa Maya, kwamba una shortcut zako ambazo zipo ndani ya shelf. Kwa hiyo utaweza kuzipata katika Menu hii hapa, utajikuta kwamba unatengeneza shelf zinakuwa nyingi. Kwa hiyo ili kuzipata ni mpaka kuscroll, utakuwa na arrow hapa, zikishaongezeka kutakuwepo na arrow hapa ambazo zinaonyesha shelf ni nyingi. Kwa hiyo ile kuscroll kwamba unaitafuta ni vyema zaidi, unakuja hapa utaona kwamba drop down list inakuja na shelf zako. Kwa hiyo unaweza nikaja hapa nikabonyeza katika polygon ikanipeleka katika polygon, ama nikaja katika sculpting. Kwa hiyo hiyo ndo urahisi wa Maya kwamba unakuwa na option kibao za kuchagua. Kwa hiyo nikija kama hapa ni settings za shelf. Kwa hiyo shelf utaona nikiklik hapo kwenye hiyo gear nitaona kwamba naweza nika turn off shelf tabs. Utajiuliza kwa nini na turn off shelf tabs, ama utahitaji kwa nini? Tutaweza kuzungumzia katika somo letu la customizing. Kwa hiyo ninayo shelf yangu hii ambayo utaona kwamba naweza nika turn off. Pia nina shelf editor. Shelf editor ambao kama tukija kwenye somo letu la customizing utaona kwamba nitakuwa na button tofauti ambazo naweza nika delete hizi icons ama nika delete shelf, ama shelf yangu nikaweza kuipandisha na kuishusha, ama nika add shelf. Kwa hiyo utakuwa na option kibao. Kwa hiyo utaona kwamba navigate shelf utaona kwamba kuna previous, next shelf na jump to shelf, kuna new shelf, kuna delete shelf, load shelf na save all shelf. Kwa hiyo hiyo ndo shelf yetu inayopatikana ndani ya Maya, kwamba unapohitaji kufanya shughuli zako, menu ambazo zinapatikana katika menu kuu ya Autodesk Maya utakuta kwamba shortcut zake tunaweza tukazipata katika shelf. Na hapa tuje katika toolbox, kwamba toolbox yetu ni kwamba ina selection na workspace ambazo tunaweza tukachagua kwa haraka haraka. Kwa hiyo utaona kwamba default yetu ni kwamba tuna select tool, kwamba select tool shortcut yake ni Q. Kama niki mouse over hapa utaona kwamba ni select tool, select objects and component in scene and editor windows, shortcut yake Q. Nitakuwa na lasso selection tool ambayo ni hii hapa. Kama nikiselect utaona kwamba inaniletea hii hapa alama kwamba naweza nikawa nachora ndani ya zile tool zangu ambazo ndani ya object zangu ama ndani ya window editor nikiwa nahitaji ku highlight. Kwa hiyo kama ni mtumiaji wa Photoshop, GIMP, utaweza kuwa unaijua lasso tool inafanya kazi gani. Kwa hiyo hapa pia nitakuwa na paint selection tool. Paint selection tool ambao nikiactivate utaona kwamba itakuja na brush ambao naweza nikawa na paint katika scene yangu ya Maya, aidha nipo katika object ama component, nikawa na paint katika vitu vyangu vile ninavyohitaji kuvichagua. Kwa hiyo tools zinazotumika mara nyingi utakuta kuna selection tool ambao shortcut ni Q, tuna move tool ambayo selection zake ni W, I mean shortcut yake ni W. Tunayo rotate tool, rotate tool shortcut yake itakuwa ni E, pamoja na scale tool ambayo ina shortcut ya R. Rotate tool, scale, move tutaweza kuzizungumzia kwa mapana katika kipengele chetu cha huko mbeleni. Tutaweza kujadili nini maana ya rotate, nini maana ya move na kwa nini moving na namna gani unaweza ukamove kwa raha mstarehe ndani ya Autodesk Maya. Kwa hiyo hapa chini utaona kwamba tunazo workspace, I mean layout, panel layout ambazo tunaweza tukachagua kwa haraka haraka kwamba naweza nikaja katika single perspective, nikaja katika quad view,